Mtazamaji wa Global TV, nipo eneo linaitwa Al Mouj Muscat. Ni sehemu maarufu sana hapa Muscat. Yaani kama unakaa hapa Muscat huwezi kukosa kupajua hili eneo. Unaambiwa hili eneo ni la mtu mmoja. Amejenga hizi apartment, mahoteli, kila kitu hapo. Na ye kazi yake ni kupangisha na kuuza. Kwa hiyo kama upo Muscat huwezi kukosa kupajua hapa Al Mouj Muscat. Ni eneo zuri sana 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 sana. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabu ya Njaa na hii ni Global TV. Tunaenda kufanya interview na Aunty Ziyuni tuweze kujua changamoto na matatizo ambayo wanapitia wasichana wa kazi kama wanavyolalamika yana ukweli. Nyuma ya kamera nina Ibrahim Thabit, karibu. Kwa ambaye atataka kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Ziyuni Mohamed Hamad Al-Jabri na umaarufu wangu naitwa Sausan Betil Khair.
Aunty Ziyuni, leo tutapiga story mbili tatu. Cha kwanza, safari yetu ya kutoka Tanzania kuja Oman ni zile ramsha zilizokuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, hasa katika kipindi changu cha mapito, wasichana wakazi walikuwa wananipigia sana simu wakilalamikia mamadam zao, namna wanavyowatreat na namna wanavyoishi nao. Na kwa bahati nzuri anti, ulishawahi kufanya kazi hii ya kuleta wasichana kuwatoa Tanzania kuwaleta Oman. Wewe unalizungumziaje?
Mimi nitalizungumzia kwa kifupi. Mimi nimeanza kuleta wafanyakazi toka 2004 ambapo ndio nilikuwa nimepata mtoto, ndio nilipoanza kuleta mfanyakazi wa kwanza kutoka Tanzania, na ambapo walikuwa hawajawa wengi sana. Na watu walipoona kwamba kwangu wamekaa vizuri, wengi wakataka, na nilikuwa sileti kwa faida wakati ule. Namwambia mtu atoe pesa ya pasipoti, anafanyiwa pasipoti mfanyakazi, namleta. Na kwa bahati nzuri wafanyakazi niliowaleta wengi wamekaa sana mpaka leo wengine wapo. Nini nitakwambia kwa kifupi, kwa sababu nilikuwa mfanyakazi akifika lazima nikae naye nizungumze naye, kwa sababu the problem inakuwa mfanyakazi anafika paka hapa hajijui kaja kufanya nini, hana lengo, mradi amesikia tu kuna kazi na yeye labda ana shida anakuja. Akifika hapa lazima muelezee kazi zetu ziko vipi, tunaishi vipi, heshima zetu ziko vipi. Kwa hiyo ukishamweleza anakuwa amefahamu. Lakini ikiwa atakuja moja kwa moja atapokelewa na bosi, lugha hawafahamiani, hiyo inaleta problem. Kwa sababu atataka kujua kitu, yule madamu atamuhisi kama mjeuri, kumbe hafahamu nini anaambiwa. Lakini utakapokaa naye, na nilikuwa nawaandikia maneno yale muhimu yanao, yani kuamkia, leta maji, leta hiki, vitu ambavyo vinamhusu yeye kama vitu vya jikoni na kitu hivi. Kwa hiyo anakuwa akifika kwa bosi wake tayari kishavijua vitu vingi, ameshajua pia na problem. Unajua Mungu ni mmoja. Kwa hiyo problems zilizoko Tanzania ndio zilizoko hapa. Binadamu sisi wote tunafanana. Utofauti wetu rangi na kabila, lakini tabia zinafanana zote. Mpaka za utamaduni ukichunguza, mpaka hata Ulaya ukitizama utamaduni wa Tanzania na Waarabuni zote zinafanana. Umeona? Hasa lakini inabidi mtu mpe mtu background. Mimi nilikuwa na tabia kwamba hata kama mtu anataka mamake labda mgonjwa au kuna mgonjwa, lazima aje mtazame mgonjwa. Toka yuko Tanzania naongea naye. Huyu mgonjwa anaumwa hivi, kazi yako itakuwa hivi. Kwa hiyo anakuja kishaji program kwenye akili yake kwamba mimi nakwenda kutazama mgonjwa. Na mtu anayekuja kulea watoto namwambia huyu mama ana watoto watano. Unapenda watoto? Ah, auntie sina problem, napenda. Anakuja. Lakini lazima pia nakaa naye, namfahamisha kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Na wewe ukienda kwenye nyumba, bosi sio bosi wako, wewe zungumza na madamu kila kitu. Mmalizane na madamu. Kwa hiyo anapokuwa kaishavifahamu maisha yetu yako vipi, akifika hapati tabu. Wengi walikuwa wanapata tabu ambao wanapokelewa na mabosi, mabosi hawajui lugha. Kwa hiyo paka waje wafahamiane zile lugha, inachukua muda mkubwa sana. Alafu jambo jingine, lazima wewe ujijue umekuja kufanya kazi, uwe na moyo wa kusubiri. Sisi tumefanya kazi wizara, pia tumepambana na vitu. Hamna kazi inayokupita yani upate kazi pesa ingie kwa ulaini. Hamna pesa ya namna hiyo. Pahala popote panapotajwa pesa, lazima pana mitihani. Wewe mtangazaji pengine una mitihani unayopitia katika kazi zako. Kwa hiyo kazi yoyote unaoingiza pesa kila siku nawaambia wadada, lazima muwe na subra, alafu lazima ujifikirie umetoka wapi. Mimi sikujui shida yako. Wewe unajijua shida yako zaidi. Na hao utakaokutana nao hapa, hawa ni udugu leo wa machungwa kukutana katika tenga. Wakishafika ameshakuwa mimi na ndugu yangu hapa, kumbe kapata tu namba ya simu kutoka kwa mtu. Sasa wanaanza kujazana maneno. Wewe ukisema unampa mshahara kiasi kadhaa, akienda kwa rafiki, rafiki anamwambia Mimi napata mshahara kiasi fulani, anapandisha yule kusudi. Yule akipandisha akirudi huyu mwingine anaanza kukasirika. Ukimuuliza nini, mimi mnanipa mshahara mdogo. Tulipatana toka mwanzo. Nini? Kwa sababu kakutana na rafiki. Rafiki tayari kesha mjaza maneno. Sasa ni vitu ambavyo lazima mtu ujihesabie wewe, ujijue unataka nini, uweke moyo wako uwe mgumu, uwe wa subra. Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi vizuri. Mimi mfanyakazi wangu wa mwanzo nimekaa naye miaka 5. Na kwa nini alitoka mimi wakati yeye ameanza kazi kwangu, mimi ndio nimeacha kazi na ndio nimepata mtoto wangu. Kwa hiyo nilikuwa sina hali nzuri ya kiuchumi. Kwa hiyo nilikuwa nampa mshahara wake riali 60 na pasipoti tulimtengenezea sisi wenyewe. Baada ya miaka 5 akapata watu akasema atampa mshahara zaidi, ndio nikamwambia nenda katafute maisha yako. No problem. Ndio hivyo yani.
Lakini wengi wao wanalalamika kuhusiana na mikataba na pesa ambazo wanaambiwa na maagent kwamba utalipwa riali 100, riali 120, lakini wakifika huku ndo wanakutana na hizo 60, 70.
Kweli maagent wengine wanacheza, hiyo mimi siwezi kuingilia sana, lakini na kuna wafanyakazi wengine mimi mwenyewe ninajua, unaongea naye toka yuko Tanzania, mshahara wako mathalan unaambia mshahara wako riali 80, kwa sababu anakuja hajui kazi, inabidi umfundishe kazi. Lakini ikiwa baadaye yeye ataendelea vizuri, akifikisha mwaka unamuongeza riali 5, akifikisha miaka miwili unamuongeza riali 10. Unajua na kazi kujipendekeza, utakapojionyesha kwamba unafanya kazi vizuri, of course bosi anafurahi anakuongeza. Lakini akija mfanyakazi mpya umpe 100, sio rahisi. Sio rahisi. Zamani walianzia riali 50, zamani walianzia dola 100 walipokuja wafanyakazi wetu wa mwanzo, zimekwenda zinapanda mpaka sasa hivi mpya mpya riali 80. Akiwa alishafanya kazi, mimi na wafanyakazi wanapokea riali 170. Kwa sababu wana miaka karibu 10. Mtu ana nyumba moja anafanya kazi miaka 14. Kwa hiyo inapanda mishahara yao. Inategemea. Sasa kuna mwingine nyumba hii anafanya miaka miwili, anakwenda nyumba nyingine miaka miwili. Unajiharibia CV yako. Lakini ukimpeleka mtu ambaye kakaa nyumba moja miaka 6, of course mtu ukimwambia mshahara 150 anakubali kwa sababu anamjua huyu atakaa. Lakini nyumba hii miaka miwili, nyumba hii miaka, mtu ana miaka 10, kila nyumba kafanya miaka miwili, miaka miwili. Kwa hiyo watu wa namna hiyo wanachelewa kupanda mshahara wao.
Na kwa bahati nzuri jana tulipata bahati ya kukutana na dada amefanya kazi Oman miaka 18 na anasema ana mwaka wa 9 hajawahi kurudi Tanzania, na akasema hii nenda rudi Tanzania na magrupu ya WhatsApp ndio inayoharibu wasichana wengi.
Hiyo ni kweli, kwa sababu walipoanza kuja tulikuwa sote hatuna hizi simu za mkononi, tulikuwa na simu za manyumbani na nini. Mtu unampa simu labda kwa mwezi mara moja, anapiga simu kwao. Walikuwa wafanyakazi hawana problem, hawana ushawishi. Lakini toka zimeanza simu ndio zimetuletea balaa ya wafanyakazi, kwa sababu ndio mimi siku zote nawafundisha usimwambie mtu mshahara wako. Mshahara wangu ni siri yangu, kwa nini mtu mwingine ajue? Kwa sababu pale pale mtu anacheza na akili yako. Pengine wewe unalipwa 80, analipwa 60, lakini ukimwambia 80 anakuambia usikubali, mimi nalipwa 100, na kumbe analipwa 70, wewe unalipwa 80. Yaani wenyewe kwa wenyewe wanaharibiana kazi. Na maisha, ukimsikia mtu anamsifia madam, mimi madamu wangu ananisaidia, madamu wangu ananipa hiki, basi atatafuta kila njia amfundishe kama yule ajifundishe kufanya ubaya, na ambapo unapata kila kitu. Kwa hiyo kweli magrupu yameharibu sana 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 wadada wa kazi, na wenyewe wanajua kwamba magrupu yanawaharibia.
Wanalalamika kuhusu kuosha magari, wanalalamika kuhusu ijaza, wanalalamika namna wanavyoishi na mamadam nyumbani, wengine wanasema wanapigwa. Na tena ninayo SMS hapa, nilitumiwa message hapa. Habari dada, samahani, hivi bado upo Oman? Kuna taarifa ningependa kukupa hapa Oman. Huyu mama ni Mtanzania mwenzetu, yuko hapa Oman, amepatwa na tatizo akiwa kazini, kafikishwa hospitali akiwa hana fahamu na wamemtelekeza hapo, hapo hana ndugu wala bosi wa kumwangalia. Kwa sasa yupo ICU. Naomba ufuatilie hili swala lake, tupaze sauti ubalozini, umsafirishe akaugulie nyumbani. Hii hapa nilitumiwa.
Lakini hilo nitakubishia. Okay, yuko hospitali, hata kama yuko ICU, of course kama ICU manasi wako chini yake, na huwezi kukaa na mtu ICU. Hata mimi nikilazwa ICU, mtu hawezi kukaa, mtu wangu akakae mlangoni. Kwa hiyo inakuwa haileti maana, na hii analipiwa. Kwa hiyo vipi hatizamwe? Tayari yuko hospitali, vipi yuko ICU utaweza kumsafirisha? Mgonjwa wa ICU of course yuko taabani. Kwa hiyo huwezi kumsafirisha, na pia mabosi wake lazima wamlipie, au kama kamkatia insurance, insurance yake itamlipia. Kwa hiyo hawezi kuwa katelekezwa. Huyo mtu mjibu kama mgonjwa wa ICU atasafirishwa vipi?
Nilimtumia namba yako nikamwambia Naomba umtafute anti apata kusaidia, lakini hakunijibu. Aliendelea kunitumia na picha ya huyo mgonjwa ambao ni hapa.
Ndio sasa kama yuko ICU lazima manasi wako chini yake na lazima mabosi wake wana habari, kwa sababu lazima mabosi walipe. Hawezi kutibiwa bure. Mfanyakazi anatibiwa kwa kulipa, na kama ana insurance, insurance yake itamlipia ambayo kakatiwa na bosi wake, sio kajikatia mwenyewe. Kwa hiyo mabosi pale ni kwenda tu kumtazama na kuondoka, lakini manasi wanafanya kila kitu. Kwa hiyo hiyo nitabishia, kwa sababu wale wanakuwa chini yetu, kama tunavyowatazama watoto wetu ndivyo tunawatazama wao. Hawezi kuingia hospitali bila bosi kufahamishwa, kwa sababu ID card yake inamuonyesha nani bosi wake, fingerprint yake ikiwekwa inamuonyesha nani bosi wake. Kwa hiyo bosi lazima pale, yeye ndo mlipaji, lazima ajulikane. Kwa sababu mimi nishapitiwa na hiyo problem. Alikuja, nilimpeleka mfanyakazi pahala akafanya kazi kama miezi 8. Kwa bahati mbaya akaumwa, akapata kama wazimu. Wale watu wakamrejesha. Walivyomrejesha tukampeleka hospitali ya wenda wazimu. Lakini kufika kule tumeandikisha moja kwa moja jina lake na bosi wake. Kwa hiyo bosi wake ndo alolipa hospitali mpaka alilazwa karibu mwezi, na tulikuwa tunakwenda na watu wa embassy tunakwenda kumtazama mpaka alipotoka, na akakatiwa tiketi tukamsafirisha, na mtu alimsindikiza mpaka kwao, na tulikuwa tunawasiliana na mama yake, tunamueleza hali inavyoendelea kila kitu, na akarudishwa mpaka Tanzania. Kwa hiyo ni lazima yani sponsor ndio yeye masuhulia wa kila kitu. Kwa hiyo akilazwa hospitali lazima bosi anajua na kila kitu.
Alafu nitaka kusahau hili swali Aunty Ziyun. Msichana wa kazi akija huku Oman, labda akafanya kazi hata miezi 3, 4, 5, labda ya Mungu mengi, ikatokea umauti ukamkuta huku, hivi huwa inakuwaje?
Hiyo inategemea na familia ya wale watu. Ikiwa wale familia yake ni watu yani wanasema okay, kimeshatokea azikwe huko huko, anazikwa huku. Alafu tena ile family kama wanaweza kumchukua mizigo yake, vitu vyake, pesa zake, wanampelekea kwenye familia yake. Kwa sababu kuna moja sisi tulivyo ilishatokezea, aliumwa mpaka akafa, lakini wakapigiwa simu familia yake Muislamu, wakasema sisi hatuna neno. Bahati na ndugu yake mmoja anafanya kazi hapa hapa pia, na yeye akawepo kwenye maziko na alizikwa vizuri sana na kila kitu. Alafu bosi wake akaondoka akaenda kwenye ile familia yake kuwapelekea pole na kupeleka mizigo ya marehemu. Yeah.
Kwa hivyo wanavyolalamika kwamba wazi huwa mnawazika tu wenyewe huku bila
Hapa mtu yoyote sio Muomani hawezi kuzikwa bila embassy yake kutoa ruksa. Kwa hiyo ni lazima familia yake iulizwe, ipatikane. Juzi tu amekufa Mtanzania ambaye alikuwa mwanzo kaolewa na Muomani alafu akaachwa, akapata stroke, kalazwa siku 3, amekufa Alhamis hii ya juzi. Ikangojewa itoke Tanzania ruksa kwa ndugu zake na embassy wakatoa ruksa, ndo amezikwa. Imebidi kakaa hospitali, yani kafa kama hivi leo, kazikwa siku ya pili yake kwa sababu ya kusubiria ruksa ipatikane. Yeah. Hazikwi mtu bila ruksa, huwezi kuzikwa kwa sababu umo kwenye kompyuta Tanzania wanajua fulani katoka. Vipi uzikwe tu? Haiwezekani. Mpaka familia yako iridhie kwamba okay azikwe. Wakitaka maiti kama wana uwezo wa kuleta kusafirisha, anasafirishwa. Vyote vinakubalika.
Nani sana anasafirisha, familia au boss?
Ni familia yake kwa sababu yani unaweza kuzikwa hapa, kwa nini mnataka lazima maiti iletwe? Yeah. Kwa hiyo wanakuwa tena mafahamiano, kama bosi mwenyewe ana uwezo wa kuweza kusafirisha kwa sababu ni ghali. Kwa hiyo mnaweza mkafahamiana nyinyi na familia yake kwamba wanaweza kuchangia kumsafirisha, anasafirishwa. Haina problem. Yeah.
Na haya malalamiko yao ambao wanayatoa sana sana kwenye vyombo vya habari ni ya kweli? Maana ukiingia kwenye magrupu yao na wakiwa wanakutafuta kwenye simu wanalalamika sana, yani wanavyoishi, yani hapa Oman ushawahi kupata taarifa zao zipi namna wanavyoishi? Maana wanasema wanapitia changamoto mno, hawapati ijaza, hawapumziki.
Sasa mimi nachokwambia kitu kimoja. Wao wanalalamika, mbona bado wapo? Kama umeona pamekushinda, rudi kwenu, hujalazimishwa. We mwenyewe ndio umekuja kutafuta kazi. Kwa hiyo kama unahisi kwamba mimi hapa nilipofika basi siwezi, huna haja ya kwenda kwenye vyombo vya habari. Ulipokuja kutafuta kazi ulikwenda kwenye chombo cha habari ukaambia nitafutieni kazi. Sasa hivi kazi imekushinda, ndio unaanza kusema kwamba wewe unateswa, wewe una hivi. Kama unajiona unateswa, funga mizigo yako, omba tiketi yako, uondoke kwa salama. Haina haja kurudi kwenye vyombo, kwa sababu vyombo vya habari havijakutafutia wewe kazi. Kazi ulitafuta wewe binafsi, malizana na kazi yako. Lakini mimi nahisi hawana haki manake ya wao kuja kwenu kuambia sijui mimi napata hivi, unapata hivi, rudi kwenu.
Kwa sababu kule ni kwenu, hapa ndio wewe ni mgeni. Umeona umeshindwa, waambie jamani, mimi nimeshindwa kazi, naomba kurudi. Nafikiri ni njia rahisi zaidi kuliko kutoa maneno, kutukana. Hasa kama okay, kuna ubaya. Mbona kuna wengine wana miaka 18, wengine wana miaka 14, wote umekutana nao. Kuna watu wana miaka 20, kuna watu sasa hivi hawawezi kuishi Tanzania. Anaenda anamtazama mtoto wake, anarudi. Anasomesha mtoto wake, hataki tena, yani anakuambia ah, anti, siwezi maisha tena ya Tanzania. Nimeshazoea huku, najihisi niko free, yani hata okay, wanataka leave, ijaza. Hiyo off wanaitaka, anakwenda kwa nani? Wewe umeliona joto letu la hapa. Yaani unazunguka njiani tu. Yani huko una pahala pa kwenda. Mimi kweli walikuwa wanapata ijaza kwa mwezi mara moja, wanapata off. Wanakuja nyumbani kwangu. Nimewachia free, wakija watapika ugali, watapika mboga, watakula na nini. Lakini mtu mwingine anafanya kazi masaa mawili mpaka hapa napoishi mimi. Unapanda taxi unapoteza karibu 50,000 kwa sababu ya kutoka off. Hii vipi wewe umekuja kutafuta? Si unaipoteza pesa yako kwa ujinga? Omba hiyo siku yako ya off, lala ndani. Wengine wanafanyiwa hivyo eh. Siku yake ya Ijumaa asitoke chumbani, alale tu. Huku family wanafanya mambo yao, wanapika, wana nini, wana nini, mpaka mwenyewe atakapotaka kuja kuchukua chakula anakula. Yaani siku hiyo yeye hagusi vitu mpaka Jumamosi. Kuna nyumba zingine wanafanyiwa hivyo. Alafu yani mimi hichi kitu, unajua binadamu sote wote binadamu wa moja. Yaani Mwenyezi Mungu ni mmoja. Na hizi tabia zote zilizoko hapa na zilizoko Tanzania. Pia Tanzania tunasikia mambo chungu mzima ya wadada wa kazi wanaofanyiwa na mabosi wao. Kwa hiyo sio vitu vipya. Kwa hiyo kama mtu yeye hawezi, anaona hawezi, atafute kazi Tanzania, asije huku. Mimi nahisi wanapokuja kwenye vyombo vya habari wakasema maneno ya uongo na ya kweli, alafu mimi naomba atakayekuijia muulize ana miaka mingapi kafanya kazi. Kwa sababu mara nyingi wanaokuja wengine wakifika hapa wanafeli HIV positive, wanafeli wana ile mnaita homa ya ini. Wakisha feli vitu kama hivyo, wanaona haya, hawajawahi kufanya Tanzania check up. Kwa hiyo wanaona haya kusema kwamba amefeli, anakuja anazusha mambo makubwa ili mumuone yeye ni mkweli. Maana hawezi kusema aibu yake kitu gani kakutwa nacho, ameshindwa kupasi. Maana usipopasi upewi bataka. Kwa hiyo usipopewa idea kufanya kazi huwezi kufanya kazi. Na kama hiyo homa ya ini mara nyingine inaambukiza hepatitis. Kwa hiyo hawakubali, kwa hiyo hawakupasishi. HIV haupasishwi, TB haupasishwi. Sasa wanakuwa wao kule hawajacheki hivi vitu. Zamani tulikuwa tunacheki tu sana HIV. Na mara nyingine wanakudanganya na kwenda kupima mtu mwingine wala hapimi yeye, akifika huko anakutwa positive. Kwa hiyo hivi vitu pia vipo. Jaribu kutafuta watu ambao wamefanya kazi miaka mingi. Jaribu kwenda Singida kwa Warangi, kunaitwa nini? Wanakotoka Warangi.
Singida, Kondoa.
Lakini kuna jina Kondoa. Kondoa kuna mji kamili wamejenga watoto walikuwa madada walikuwa wanafanya kazi huku. Kwa sababu walikuja na nia ya kujenga, walikuja na nia ya kufanya kazi. Na kweli walikuja walosikiliza, hata niliwaleta mimi, yani mimi nimewaleta kutokea 2004 mpaka nafikiri 2020. Hiyo wakati wa corona ndio nikaacha kuleta. Wengi wao wamenunua viwanja, wako waliojenga, wako waliosomesha watoto wao, walikuwa wanasikiliza. Ukimwambia mimi unataka unisikilize, fanya 1 2 3. Na usiende nyumbani miaka 4. Kwa sababu unapoenda nyumbani unakuta matatizo mengi, pesa zote wanamalizia katika matatizo. Kwa hiyo naambia kaa miaka 4, nunua kiwanja. Ukienda unaenda kuanza kujenga, na wengi wamefanya hivyo na wengi wamefanikiwa. Lakini wale wenye kucheza cheza, anakaa miaka 2 anataka kwenda Tanzania. Mara akirudi anapimwa na mimba, anarudishwa tena Tanzania. Wewe unafikiri yule akirudi anasema ukweli? Ukipambana naye hasemi ukweli wake uliomkuta. Anasema uongo. Na hivi mitihani imetukuta sana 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 sana. Ya wakienda livo wakirudi wana mimba. Inabidi anarejeshwa. Au anafika kule harudi, na umempa tiketi ya kwenda na kurudi. Alafu kilichokuja pia kuwaharibu hizi YouTube. Wanaingia katika mitandao, wanapambana na watoto wa kiume, wanaanza kuwatumia pesa, wanaliwa pesa zao bila kiasi. Kwa hiyo wanajikuta hawana kitu, wanaanza kubadilisha maneno. Atasema mimi nilikuwa silipwi, mimi sijui nilikuwa mimi wafanyakazi chungu mzima walikuwa wanaweka pesa zao wanaziweka kwangu. Kuna mfanyakazi mmoja Fatuma anaitwa, mpaka kafika kwao kaacha kwangu pesa za miaka hii 3. Amerudi kule ameanza kujenga, ananiambia okay auntie nitumie kiasi fulani, kwa sababu alikuwa na malengo. Auntie nitumie, mpaka amezimaliza pesa zote zimekwisha, akaniambia auntie sasa hivi nitafutie kazi. Nikamtafutia kazi akarudi tena. Wenye malengo wamefanikiwa, waliokuwa hawana malengo ndio wenye matatizo. Lakini mimi natilia mkazo tu kwamba kama mtu anahisi hapa anateswa, arudi kwao, haina haja ya kutoa maneno ya kashfa. Wote tunasaidiana. Wewe unataka pesa yangu na mimi nataka nguvu zako.
Unafanya kazi na kulipa pesa yangu, na wewe unanipa nguvu yako. Kwa hiyo sote tunasaidiana. Kwa wasiwaharibie wenye shida. Kuna wengine wana shida zao, wanataka kazi. Kwa hiyo wanapotoa haya maneno, watu wanaogopa kuwaleta Watanzania sasa hivi kwa sababu ya hii kashfa. Kwa hiyo wanawaharibia wenzao.
Kuna hizi taarifa tulivyoenda ubalozini tulipata wasichana wa kazi kutorokea airport. Unamsafirisha huku alikotoka, akifika airport anatoroka. Wanatoroka kwa mabosi zao, wanaenda kuishi kwenye mageto. Unamtoa Tanzania, unamfikisha hapa airport ya Oman, unakuta kumbe tayari alishawekwa kwamba asiingie tena.
Ya, kwa sababu hiyo wamecheza huo mchezo, unajua hapa yani wamejifundisha huu ujinga wa kutoroka toroka umeanza hii kama miaka 3. Yani kabla ya corona kwa kidogo ndio wameanza huo ujanja wa kutoroka. Na sio ujanja, ni ujinga, kwa sababu lazima ukitaka kwenda kwenu utakamatwa. Na bosi lazima akaripoti. Kwa nini? Apate kuruhusiwa yeye kuleta mfanyakazi mwingine. Lazima akuripoti wewe uliotoroka ili apate kupata ruksa ya kumuingiza mfanyakazi mwingine. Kwa hiyo bosi anakwenda anaripoti kwenye ofisi ya wafanyakazi, Wizara ya Kazi, anaripoti kule, wanajua kwamba fulani katoroka, yeye anaruhusiwa kuleta mfanyakazi mwingine, anakuwa yeye tena wewe hakujui tena wala haumo katika masuala yake. Kwa hiyo inakwenda wewe utajificha, utafanya kazi kwa wizi, mwisho wake unakuja unakamatwa. Ukija kukamatwa unaambiwa leta tiketi yako, na yule bosi anakuwa kishaweka tiketi. Kwa hiyo inabidi wewe usafirishwe. Na ukisafirishwa kwa njia hiyo, kwa sababu usharipotiwa polisi, usharipotiwa ofisi ya wakazi, unakuwa uko blacklist. Sasa ukiwa blacklist, wao wanajidanganya kwamba ukipata pasipoti mpya unaweza ukaingia. Sasa ukipata pasipoti mpya, kwa vile namba ya pasipoti imechange, visa inatoka. Lakini ukifika airport fingerprint inakukamata. Kwa hiyo hutoki nje ya airport. Inabidi ndege ile ulokuja nayo wakusafirisha ukurudishe. Kwa hiyo unarudi Tanzania. Kwa hiyo hakuna ujanja wala usijaribu kutumia ujanja tena. Yeah.
Barabarani wakati tunapita tunabishanaga sana na Ibra. Kuna magari tunaonaga namba iko mbili, kuna magari tunaonaga namba iko moja. Ibrahim ananiambia ati kuna mtu kamuuliza akamwambia kwamba hizi namba zinauzwa na ni gharama kwa sana sana sana. Ni kweli?
Ni kweli, kwa sababu ni namba special na ni namba za zamani sana, manake upati namba zinazofanana yani. Sasa hivi tunapata ziko namba 5, lakini za zamani unapata namba 2, ziko zingine 3, ziko zingine 4, ziko zingine sasa hivi ndio zimefika namba 5. Yani zile plate namba za gari lakini namba zake ziko 5. Na hizi zinazo, yani unaweza kupata namba zinafanana labda 7799. Wewe zinauzwa ghali, unaweza kununua mpaka milioni 10, unanunua milioni 15, milioni 20, yani inategemea na ile namba yenyewe.
Ile namba ya jana tuliambiwa ilikuwa ni shilingi ngapi na Sultan? Dola 100,000.
Unaona mambo hayo? Ndio hivyo.
Ametuambia ni namba ambayo watu wananunua hadi dola 100,000.
Kuna wazimu wa namba za gari na kuna watu wanazimu wa namba za simu pia. Pia wanazinunua. Kwa zile zinazofanana fanana inaweza kuwa 9900 9922, yani hivyo. Mwingine ananunua namba ya gari, anataka na namba ya simu yake ifanane vile. Kwa hiyo zinakuwa zinauzwa za ghali.
Nikupongeze, hakuna kitu nimekuja Oman nimejifunza vitu vingi kupitia wasichana wa kazi, lakini nimejifunza vitu vingi kutokea kwako, utu na ubinadamu. Hakuna wajibu wako wa kila siku naona umeweka kama ndo ratiba yako ya kuwa unaamka asubuhi, pamoja hii ni sadaka sio nzuri kusema, unaenda barabarani unawagaia wale wafanyakazi wengine wale wa mtaani ambao wenye shida shida. Sasa pengine labda una taasisi au ndo shughuli zako ambazo unazifanya mara kwa mara?
Ya mimi na group, ile group la tulianzisha mimi na sister zangu wanne, lakini pia sasa hivi tumeshakuwa watu wengi, ambalo linaitwa Baitul Khair. Baitul Khair kwa Kiswahili inaitwa nyumba ya khair. Sisi tulianzisha wakati wa corona, ilipokuwa problem hii ya watu, sisi hapa ilikuwa ilifungwa yani. Okay? Walifunga kazi zote zisifanye kazi kwa sababu ya corona lockdown. Lockdown ikawa jamaa walikuja kufanya kazi hapa kama maplamba, electrician, vinyozi wa nywele, washona nguo, walikuwa hawana kazi na wao ndo daily kazi wanaoitegemea. Kwa hiyo nikafikiria, nikawaambia ndugu zangu, mimi nafikiria kama watu tuwasaidie. Yani hawa ilikuwa lockdown unajua before Ramadhani kama kwa mwezi mmoja. Nikaambia hawa Ramadhani watakufa na njaa, tufanye nini? Bora tuwapikie hata wali, yani wali hata na dal, yani kitu rahisi tuweze kuwapa wapate chakula. Yani ukipita nje unawakuta wamejiinamia hivi, maki wanafikiria watafanya kitu gani. Watu ndugu zangu wakaniambia utaweza? Nikamwambia mimi nahisi kama tutaweza. Tuanze.
Basi tukaanza kabla Ramadhani kwa wiki mbili, tukajaribu kupika wali na dal, tunakwenda kugawa na watu wakawa wanafurahi bila kiasi. Basi yani baada ya hiyo Ramadhani ndio moja kwa moja nikaanza kuwa kila siku asubuhi kama kwenye saa 10, yani saa 4 ya Tanzania, napita njiani nawagaia maji ya baridi ambayo nimetia kwenye freezer ya meganda, kwa sababu wanafanya kazi juani, wanahitajia kitu cha baridi. Pia katika dini yetu sadaka ya maji ni nzuri sana, kwa hiyo na watu pia wengine wakiona vile wanaamua kunisaidia. Unariga maji na basi mimi nitakusaidia. Basi ninapata watu pia kama wananisaidia yani kugawa, na ninagawa kila siku kama chupa 100 mpaka 120 every day, na ambayo ujazo wake wa mil 500, chupa zile za medium size. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kila siku hiyo ndio kazi. Mara nyingi tunagawa pamoja na tende, lakini kila Ramadhani pia tunafuturisha 1000 mpaka 1400 kwa mwezi mzima, tunagawa iftar kila siku.
Kwa hiyo umerithi kwa mama, maana mama pia ana kituo cha kulea wa...
Mamangu ana kituo cha kulea watoto yatima, lakini na babangu alikuwa ni mtu ambaye anajulikana Shinyanga, alikuwa anaitwa Idi Aljabri, alikuwa na mabasi Aljabri Express, na babangu alikuwa ni mtu anayepokea wageni wengi sana pale Shinyanga. Yaani wageni nyumbani kwetu mlango uko wazi. So nimerithi kwa babangu na kwa mamangu. Babangu Waarabu wote wanaotoka vijijini, unajua Nzega, Maganzo, wanaenda hospitali lazima wapite nyumbani kwetu. Watakula pale chakula cha mchana, watakwenda hospitali au watatoka hospitali watapita pale. Babangu pia alikuwa ni mtu mwenye roho nzuri sana. Kwa hiyo babangu na mamangu wote alhamdulillah tumechanganya. Wote walikuwa ni watu wazuri. Na mamangu ana hicho kituo
Tutaenda Kigamboni kukuonyesha kituo ambacho anamiliki mama yake na Aunty Ziyuni ambacho kiko pale Kigamboni, analea watoto yatima. Aunty Ziyuni, Instagram unapatikana kwa jina gani?
Betil Khair. Betil Khair Charity.
Na Instagram.
And Instagram tu. Betty.
Nikikupa nafasi ya kuzungumza na wasichana wa kazi, utawaambia nini?
Mimi wasichana wa kazi nawaambia kwamba maisha sasa hivi ni magumu, maisha kote yamebadilika, maisha ya Muscat yamebadilika, maisha ya Tanzania yamebadilika. Fanyeni kazi, msomeshe watoto wenu ili watoto wenu tuje tuwaone mapilot, tuje tuwaone walimu, tuje tuwaone na kazi zao nzuri, ili na wewe uzeeni kwako mtoto atajua mamangu aliniacha lakini kanipa kitu. Nimesoma kwa mamangu alikwenda kufanya kazi pahala fulani. Kwa hiyo watoto wako wasije wakarithi. Kazi ni nzuri kwa sababu unapata mshahara wa halali, lakini mtoto wako mfikirie kwa vitu vizuri. Sisi tuna wafanyakazi wa Hindi wamefanya kazi miaka 40, watoto wao mapilot, watoto wao madokta, watoto wao maprofesa. Kwa hiyo tunataka nyinyi wa Tanzania fanyeni kazi, msomeshe watoto wenu wawe wafanyakazi wazuri, wapate kazi nzuri. Wewe mama ujisifie kwamba nilimtupa mwanangu peke yake au nilimwacha mwanangu na bibi yake, lakini nilikwenda kumtafutia elimu ambayo elimu haina mwisho. Ndio, yani ndio zawadi kubwa kwa mwanao. Yeah. Wajikaze.
Wajikaze. Babangu waga ananiambiaga urithi mkubwa wa mzazi kwa mtoto wake ni elimu. Sio nyumba ambayo baba kajenga, sio magari ambayo labda baba ameyatafuta, na sio chochote, elimu. Mimi siku zote huwa napenda kuwatia moyo kwamba unapokuwa unafanya kazi unatakiwa ufanye kazi kwa malengo, na hakuna kazi ambayo haina changamoto. Hata mume na mke ambao wameoana ndani ya nyumba lazima wagombane. Kwa hiyo kikubwa kinachohitajika katika maisha ni kuvumilia. Vile vinavyowezekana kuvumilia, vumilia. Kama unahisi uwezi, basi acha, kama alivyosema anti, rudi zako katafute kazi nyingine ambayo unahisi unaweza kufanya. Lakini kikubwa ambacho mimi nataka kuwatia moyo ni kuvumilia. Hakuna binadamu ambaye anaishi bila changamoto, bila mapito, bila changamoto yoyote. Naombeni, naombeni, naombeni mvumilie, mfanye kazi. Ukiona unapitia manyanyaso sana, balozi iko pale, nenda. Polisi zipo, tena zinasaidia sana kwa watu ambao tuna rangi nyeusi. Ukienda pale ukasema mimi ni mfanyakazi, napitia changamoto hii na hii na bosi wangu, ukaonyesha na ushahidi, wanakusaidia. Niliwajia na ile kisa cha yule dada ambaye alinitafuta, mama yake alinitafuta, Akaniambia, dada, naomba umtoe bosi wa binti yangu, amemchukua binti yangu amemweka ndani miezi 3. Yaani anapitia manyanyaso, manyanyaso, manyanyaso. Mimi nilichokifanya na bosi wangu Abdallah Mlisho huwaga ananifundishaga sana, niwe na balance story. Nilichokifanya nilipambana mpaka nikampata bosi wake. Nilivyompata, kwa bahati nzuri bosi wake alikuwa na zile za huyo msichana alikuwa anafanya kazi dukani. Akanitumia video za dukani, akanitumia picha za nyumbani kwake kwamba huyu binti alikuwa akichukua vitu anaonekana kwenye kamera, akichukua hela anaonekana kwenye kamera. Alafu kwa mbaya zaidi yeye mwenyewe hayo magrupu aliyosema Aunty Ziyuni hapa, akienda huko kwenye magrupu yao anaanza kumsema bosi wake, bosi wangu mimi sijui nini nini, hana lolote, mimi namuibia tu, namuibia tu, namuibia. Sasa kumbe wale wale sio watu wazuri, alikuwa akizungumza nao wakawa wanamrekodi, wanarudisha kwa yule bosi. Sasa bosi mpaka siku anakuja kumkamata akaniambia, Zari, mimi sikumkamata kwamba nitaka afungwe. Mimi nilimuonyesha evidence zangu na nikamwambia niombe msamaha, akanitukana, ndio maana nikaamua kwenda kumfunga. Lakini kama hii story ningeileta kwamba yani kwa kumtuhumu huyu dada kwamba yeye ndo amefanya au amemtesa au amemnyanyasa binti wa huyu mama mpaka kumfunga bila sababu, yani ningekuwa nimemkosea sana huyu dada, kwa sababu alikuwa na evidence zote na mimi kanionyesha na nyingine kanitumia kwenye simu zangu. Kwa hiyo kikubwa kuweni makini, hakuna urafiki kwenye kazi. Yaani ukiona mtu ana urafiki na wewe kwenye kazi, alafu tena anakushauri kwenye kazi ambayo wewe unapata ugali, muogope. Mchawi sio lazima aje usiku wa kuangia. Hata huyo ambaye anakuja kukushauri, si bosi anakupa laki riali 100, mimi nalipwa milioni 150, mwambie mshukuru Mwenyezi Mungu.
Mwingine kishajenga hiyo, yeye anakuharibia wewe.
Mshukuru Mwenyezi Mungu unapata 100, mimi acha umepata 200, mimi acha nilizike na hii 150. Hata kazini tunafanya kazi, kila mtu ana renki yake ya mshahara. Mimi si leo hii ukienda kuomba kazi sehemu yoyote lazima kwanza ujitolee. Na ukijitolea unafikiriwa nauli. Baadaye unakuja unaajiriwa, na ukiajiriwa huwezi mshahara wako ukawa kama wa mtu ambaye ana miaka 6 pale. Kwa hiyo mjifunze uvumilivu na muache magrupu. Mimi nipo kwa ajili yenu, lakini mkija na sababu zenye tija, wallahi niko tayari kujitolea kuwasaidia. Nipo tayari na nitaendelea kuja mara kwa mara Oman, kwa sababu mamangu yuko hapa Aunty Ziyuni, nyumba iko wazi muda wowote na saa yote nitakuja Oman. Na aunty nitakuachia hili swala la huyu binti ambaye kalazwa, anasema afu utaniambia.
Inshallah hamna neno, inshallah khair.
Sawa, nikiripoti kutokea hapa The Wave, mnaona mandhari ilivyo. Ni balaa. Hapa hadi Kempinski ambayo iko Tanzania na hapa ipo 5 Stars Hotel. Naitwa Zalem Adam Tabwenja, nyuma kamera naitwa Ibrahim Thabit.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.